Nataka uone vile Danieli anamwasilisha. Fika hapo haraka. Fika hapo haraka. Nataka uone Danieli aliona nini. Danieli, tumefika hapo. Testamenti hujafika bado. Hujafika bado.
Nasema nisahau na venye ilikuwanga maarufu
Mimi?
hiyo kitabu
Oh. Hicho kitabu kilikuwa maarufu bwana.
Daniel 7.
Alafu ulikuwa unasambiwa kwamba kama mhubiri hawezi akahubiri Danieli na Ufunuo Yohana, bado si mhubiri. Hebu sikia vile Danieli unajua huku nyuma kuna mambo ameona, lakini ona namba 9. Nikatazama. Tumefika hapo wote. Daniel 7:9 eh? Tekila hajafika. Wewe ndio utasoma.
Hapana.
Chukua Biblia utusomee.
Kiwui.
Harakisha bwana, harakisha, una muta. Utasoma mpaka penye nitakwambia uache. Ehe.
Nikatazama
Nikatazama.
hata viti vya enzi vikawekwa,
Danieli akatazama akaona nini? Viti vya enzi vimewekwa, ehe.
na mmoja aliye mzee wa siku ameketi.
Danieli aliona mtu kwa hii hapo hapo kwa hivyo viti, mtu aliye mzee wa siku ameketi. Ehe.
Mavazi yake yalikuwa meupe kama theluji,
Ai. Yaani Danieli, ona ndio sababu manabii wanasemekana walipapasa papasa wakitafuta kwa habari za Kristo. Danieli anaona anakaa Kristo anakaa nini? Anaona Mungu anakaa mzee wa siku. Endelea.
na nywele zake za kichwa
Na nywele za kichwa.
chake kama sufu safi.
Ehe.
Kiti chake cha enzi kilikuwa miale ya moto, na gurudumu zake moto uwakao.
Miali ya moto. Ehe. Endelea.
Mto kama wa moto ukatoka ukapita mbele zake.
Ehe.
Maelfu elfu wakamtumikia.
Maelfu anasema ni mambo alifanyaje? Yalikuwa yametimia ama bado? Yalikuwa yatatimia. Anasema maelfu elfu wakimtumikia na 10,000 mara 10,000 wakasimama mbele zake. Nani alisema aliona? Na Ufunuo Yohana anakuja anasema aliona hesabu ya watu wasiokuwa na watu wengi ambao hata hesabu haihesabiki, kila kabila. Na huyu ameona, unaona chenye Danieli ameona ndicho hicho nani ana confirm Ufunuo Yohana, si ni kweli? Maana Ufunuo Yohana ni mambo yametimia tayari. Huyu anasema yatakao kuja, Yohana anasema mambo tayari ambayo yamefanyaje? Yamekuwa. Haleluya. Ehe, endelea. Hukumu ikawekwa na vitabu watu wakisikia vitabu vikafunuliwa, wameshaanza kuruka. Nakwambia huku juu kuna vitabu ya matendo. Oh, matendo yako yanaandikwa huko kwa sababu kasoma hapa vitabu vikafanyaje? Wewe enda pole pole. Alafu namba 11 inasemaje? Nika namba 11. Namba 11. Namba 11.
Nikatazama wakati huo kwa sababu ya sauti ya yale maneno makubwa
Aliyoyasema.
aliyoyasema ile pembe. Nalitazama hata mnyama yule akauawa.
Wacha tuache hiyo. Wacha tuachie kila ambacho huyu ndugu ameona, Danieli ameona kuhusu ujio wa nani? Anaona kuhusu ujio wa Kristo, na kila ujio wa Kristo ni ndio Kristo amesaliwa, Kristo amekuja kama mwanadamu na akafanyaje? Akafanyaje? Akafufuka, akakafa, akafufuka. Haleluya. So ni katika ufufuo wa Kristo, Kristo anaanza kuwa na watu wengi, unanipata? Maana katika ufufuo wake Roho anaachiliwa, watu wanaamini Kristo. Alafu sasa ndio maana anasema kwamba katika ufufuo wake amewaleta wasaliwa wengi waufikiria utukufu, kitu kama hicho. Maana ni katika ufufuo wa Kristo. Danieli, huwezi ukazungumzia ufufuo kama umeruka mwili. Maana kama Danieli anaona Kristo, maana ni Kristo kuja mwilini, kufa na kufufuka kwake. Haleluya.
Sasa anazungumzia kuhusu mauti na ufufuo wa nani?
Wa Kristo.
Wa Kristo. Maana huwezi kufufuka kama hukufa. Lazima uwe ulikufa, si ni kweli? Ndio sababu ukisoma 13, tusome pale mbele kidogo, turuke tusome 13. Nikaona katika njozi za usiku, na tazama mmoja aliye mfano wa mwanadamu. Mmoja aliye,
Mfano wa mwanadamu.
Paulo anaambia Wafilipi kwamba Yesu alijifanya hana. Yesu alijifanya hana, alichukua umbo la mfano wa nani?
Ana utukufu. Mwanadamu.
Danieli na aliona nini? Nikaona katika njozi za usiku, na tazama mmoja aliye mfano, ni mfano tu ameona.
Wa mwanadamu.
Haleluya.
Amen.
Mmoja aliye mfano wa mwanadamu akaja pamoja na mawingu ya mbinguni, akamkaribia huyo mzee wa siku. Wakamletea wakamleta karibu naye, naye akapewa mamlaka na utukufu na ufalme, ili watu wa kabila zote.
Kumleta ufalme.
Yesu, Matthew 28, Yesu anasema nimepewa nini?
Mamlaka juu na duniani.
Yesu anasemaje?
Nimepewa mamlaka yote.
Mambo ya Danieli yametimia ama hayajatimia? Bwana, tukiachia kuendelea na Danieli hapo, huoni kwamba Danieli mambo yenye amezungumza kabisa ameshatimia? Kwa nini wewe unaanza kutuambia kwamba mzee wa siku atakuja mbele?
Ama zile siku huyu mwanadamu anatajwa hapa alikuwa sijui ni Pope ama ni nani. Ilikuwa inawekwa hivyo juu. Si unaona hapo inasema taifa zote zitamtumikia.
Anaondolewa, anawekwa
Anawekwa hivyo sasa ule mnyama sasa. Anawekwa yule mnyama.
We. Kwanza inasema namba 14, naye akapewa mamlaka na utukufu na ufalme ili watu wa kabila zote. Ufunuo Yohana aliona. Yesu mwenyewe akija anasemaje? Nimepewa. Mtu akisema nimepewa mamlaka, maanake nani anafaa tumikiwe? Yeye, si ni kweli? Na taifa zote na lugha zote wamtumikie, wamtumikie. Yohana anaona tayari wanamtumikia. Danieli anaona wamtumikie, maanake ni mambo yalikuwa yatafanyaje?
Yohana 7 anaona hivi.
Yatakuja.
Baada ya hayo nikaona malaika wa hapo ndio kwa hiyo kabila zote, anasema kwa kabila ya Yuda sasa iteremka hapo anasema baada ya hayo nikaona na utazama mkutano mkubwa sana ambao hapana mtu angeweza kuhesabu, wa kila taifa na kabila na jamaa lugha.
Hiyo ni Ufunuo wa Yohana. Yeah. Alafu anasema na taifa zote na lugha zote wamtumikie. Mamlaka yake ni mamlaka ya milele. Bwana kabisa, hata ukienda kwa kitabu cha Danieli Matthew, kama umeona tu mamlaka yake ni mamlaka ya milele, kwa nini anza kutafutana na sanamu ya Nebukadneza? Si nianze kuelewa tu Danieli alikuwa nabii ambaye amemzungumzia nani? Kristo aliye na mamlaka ya nini? Ya milele.
Sasa ikiisha huko, kuna hii verse 20, verse 26. Lakini hukumu itawekwa nao,
Lakini hukumu itawekwa, nao watamuondolea mamlaka yake,
nasema na kuipoteza na kuiangamiza.
kuipoteza na kuiangamiza hata milele.
Verse 27.
Na ufalme na mamlaka na ukuu wa ufalme chini ya mbingu zote watapewa watu wa watakatifu wake aliye juu.
Chini ya ufalme.
Ufalme wake ni ufalme wa milele, na wote wenye mamlaka
Watamtumikia.
watamtumikia na kumtii.
Sasa si ndio hii ufalme umekuja kulingana na vile Yesu alikuwa anaomba, Baba yetu uliye mbinguni, ufalme wako uje. Ndio ufalme umekuja, sisi tuko na mamlaka yote. Sasa hii mambo imeshatimia.
Yameshatimia. Hebu sikia nikupe nyingine. Umeshaisoma maandiko inasema kwamba Mungu ameketi, si Mungu ameketi mahala palipo, anapenda kuketi, si anafanya nini? Kuketi mahali palipo juu, si mahali palipo inuka.
Ameketi palipo juu.
Si inakuanga kitabu gani, Yeremia ama wapi?
Hata Zaburi.
Hata Zaburi. Kuna mahali inasema ameketi mahali ambapo pameinuka. Nataka ile inatumika mahali ambapo pameinuka. Hao manabii wametabiri vitu vya ajabu, vitu vizuri. Tutaendelea, lakini mtu akipata pale anaweza kutusaidia. Wenye ana Biblia kusearch.
Maana palipoinuka, inuka, unaweza andika chini inuka, sijui ndio unaweza pata. Ameketi maana palipoinuka, kuna kitu nafikiri ni Isaya ama Yeremia, kumbuki. Lakini maana palipoinuka ni Mungu ameketi wapi leo?
Ndani ya mwamini.
Ndani ya mwamini. Hebu tuendelee kuandika, tuache tusipoteze muda pale. Tumesema vitabu vya Agano ni kuhusu nini? Vinahusu ahadi. Tulifika kama ahadi, huku waandishi wakitumia Luka. Endelea kwamba huku waandishi wakitumia Luka, nataka tumalize ndio tutaendelea. Huku waandishi wakitumia Luka, vitu pia wametumia Luka, wakatumia vitu, alafu wakatumia matukio na watu mbalimbali kuelezea ahadi hiyo ya Mungu kumkomboa mwanadamu. Matukio na watu mbalimbali kuelezea ahadi hiyo ya Mungu kumkomboa mwanadamu. Acha vitabu, vitu, matukio na watu mbalimbali kuelezea ahadi hiyo ya Mungu kumkomboa mwanadamu. Haya, nikushangaze tena. Ukisoma habari za kahaba aliyekuwa anaitwa Rahabu kahaba, unafaa uone nini?
Imani.
Imani. Unafaa uone Kristo vile atakavyofanyaje wakati ule. Kama ni wakati ule ukimwona Rahabu kahaba, unafaa uone Kristo akiwakomboa wanadamu kutoka kwa huo ukahaba, si ni kweli? Maanake imani, aliamini. Ukisoma, unajua, by the way, hii mambo ya kuhubiri wokovu wa matendo, mimi sijui tutawacha lini? Kuna mtu anaitwa Nuhu. Si Nuhu ni haki wa Mungu? Nuhu ni haki wa Mungu. Wakati aliokolewa akatoka kwa safina, alikaa nyoo maisha matakatifu,
No, alilala na watoto wake.
kalewa, kapatikana akiwa uji, mtoto kamchungulia kalaani. Ilikuwa hiyo story. Tunaona. Sasa jamaa alipomoa ulevi. Ulewe mpaka upate uji, uonekane uji ulikuwa ulevi gani?
Unajua vipengele kama hizo walevi huwa wanapiga nazo watu sana.
Wahubiri ulevi wanapiga nasa watu. Sasa Danieli nini? Alikuwa anaitwa nani? Nuhu. Nuhu ni haki wa Mungu wa imani, lakini alilewa. Na wewe leo ukiona mlevi ama ukiona mchungaji amekunywa leo.
Hata Ibrahimu alilala na nani?
Matumbo ya jehanamu.
Ibrahimu alilala na nani?
Ibrahimu
Akazaa naye mtoto. Na leo
ni haki wa Mungu.
Hata Daudi.
Lutu, unajua Lutu ni haki wa Mungu. Lutu kalikuwa mwenye haki, nilikuwa nasema Lutu kalikuwa Kenya haki. Lutu alikuwa mwenye haki. Ukisoma nafikiri amenukuliwa kwa nyaraka. Kuna mahali Lutu amenukuliwa kwamba Lutu mwenye haki. Lakini Lutu kula alienda. Alikuwa na wasichana wangapi?
Wawili.
Wawili. Haya, hawa wasichana wawili kule walienda, ikasemekana kuna ni kama si alikuwa kuna mwanaume. Sasa wakapanga kwamba sasa tutafanyaje ndio tuzae watoto? Tutampa baba pombe. Alewe vizuri vizuri. Akishalewa tulala.
Lala na sisi.
So mmoja akafanya hivyo akalala naye akapata mimba. Mwingine akasema is my turn, naye akafanya hivyo akapata nini? Lakini Lutu huyo amenukuliwa ni mwenye haki wa nani?
Kwa Mungu.
Tuache kuhubiri wokovu wa matendo. Kama unataka kurekebisha watu matendo, just rekebisha. Lakini wacha kutumia habari za matendo na kuhusiana na watu kupoteza wokovu na kupata wokovu. Utakuwa unaumiza wana wa Mungu. Haleluya.
Hata Daudi.
Daudi ndio huyo. Solomon ndio huyo. Unajua mhubiri akichanganyikiwa atakwambia Solomon alienda jehanamu. Na Yesu amemnukuu Solomon.
Hata Daudi. Daudi nafikiri alikuwa na kiburi. Sasa Daudi aliua mume wa mtu ndio akuwe na mke wake.
Alafu baada ya kumuua akuja akaambiwa amefanya makosa. Akaenda akaanza kutubu ile maombi ya rehema. Akaambia Mungu, nimekosa na nimekosa mbele yako peke yake. Nimekosa mbele yako tu. So ukiangalia Daudi mtu wa kiburi.
Yeah. Hakukosea wenye alifanyia yote. Unajua tunapofundisha hivi, ukiona mtu kakosea, si sababu ya kusema amepoteza wokovu, si sababu ya kuanza kutumia kama mshale wa kumpika. Nyinyi mlio wa rohoni fanyeni nini?
Rejesheni mtu kama huyu upendo.
Mrejesheni kwa mtu aliyekafilika, aliyekafilika.
Kuna mahali Paul anasema, wewe nani unamhukumu mtumishi wa mwenzio?
Yeah.
Anasema ajapoanguka mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, hata ya saba. Anasema kwa Bwana wake atasimama.
Yeah. Hata simama. Kitu ambacho Paulo ameonya ni kuhusu fundisho potofu. Fundisho potofu ni sumu kubwa hata kuliko matendo mabaya. Maana wewe ukifundishwa fundisho potofu linazalisha matendo mabaya. Haleluya.
Haleluya.
Ukifundishwa fundisho nzuri, matendo mabaya yanatokea wapi? So tukikufundisha fundisho nzuri tutashinda tukikemea matendo mabaya umetoa wapi? Kama sio sisi tumekuwekea. Ayaandika kwamba kwenye vitabu vya Mathayo mpaka Yohana, kwenye vitabu vya Mathayo mpaka Yohana, kwenye vitabu vya Mathayo mpaka Yohana ni udhihirisho wa mkombozi huyo katika mwili. Kwenye vitabu vya Mathayo mpaka Yohana ni udhihirisho wa mkombozi huyo katika mwili, ambayo ni Mathayo, Marko, Luka na Yohana. Ni udhihirisho wa mkombozi huyo katika mwili. Yaani kila ambacho kimenenwa na manabii kimekuja kudhihirishwa katika mwili, kimetimia katika mwili. So wameandika uwepo wake duniani miaka 30 na mambo aliyoyafanya na kusema kabla ya kutimiza huo ukombozi. Andika kwamba tumesema kwamba kwenye vitabu vya Mathayo mpaka Yohana ni udhihirisho wa mkombozi huyo katika mwili ambaye ni Mathayo, Marko, Luka na Yohana. Wameandika uwepo wake, wameandika uwepo wake duniani, wameandika uwepo wake duniani miaka 33, uwepo wake miaka 33. Nikitaja miaka 33 maanake tangu kusaliwa kwake, ni tangu kusaliwa kwake miaka 33 na mambo aliyoyafanya, na mambo aliyoyafanya, na mambo aliyoyafanya na kusema, na kusema, na mambo aliyoyafanya na kusema kabla ya kutimiza, kabla ya kutimiza huo ukombozi, kabla ya kutimiza huo ukombozi. Wameandika uwepo wake duniani miaka 33 na mambo aliyoyafanya na kusema kabla ya kutimiza huo ukombozi wa mwanadamu. Na tutachambua kwa undani huko mbele. Ni mambo tutachambua, bado tunaweka tu msingi, lakini tutafanya uchambuzi wake huko mbele. So inaitwa eyewitness. Unaweza andika inaitwa eye, vitabu vya Matthew mpaka Yohana ni eyewitness or historical account. Eyewitness, eyewitness, ushuhuda wa macho yani, eyewitness or historical account, historical account. Ama unaweza sema eye account pia. So ni mambo tumesema kwamba vitabu vya Mathayo mpaka Yohana ni uwepo wake, ni kila manabii walisema, manake ni uwepo wa huyo mkombozi akiwepo duniani miaka 33 na mambo mimi Yesu alikufa na miaka ngapi? 30 what? 30 what? 33. Na so wameandika mambo hayo nini na mambo aliyoyafanya. Si Yesu kuna mambo alifanya na pia kuna mambo alisema. So alisema, alifanya mambo fulani na kusema mambo fulani kabla ya kutimiza huo ukombozi wa mwanadamu. So Yesu akiwa kwenye mwili bado alikuwa hajatimiza huo ukombozi bado. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Alikuwa bado hajatimiza. So inaitwa eyewitness or historical account. So kitabu cha Matendo ya Mitume Kitabu cha Matendo ya Mitume bado tunaweka msingi, itakuwa inatusaidia tukifika kule mbele. Kitabu cha Matendo ya Mitume ambacho wanasema kimeandikwa na Luka ama sijui, lakini wacha tuseme tu kitabu cha Matendo ya Mitume
Ni mwendelezo wa nini? Kitabu cha Luka.
ni mwendelezo wa kitabu cha Luka.
Kwa mwandishi wa kitabu cha Luka ndio mwandishi wa kitabu cha Matendo ya Mitume.
Ya, so tunaweza sema kitabu cha Matendo ya Mitume ambacho ni kimeandikwa na Luka ama ni mwendelezo wa kitabu cha Luka, akielezea imeandikwa, nasema imeandikwa na Luka akielezea kuanzia kwa kazi ya kueneza hiyo habari ya ukombozi,
Maelezo.
ikielezea, yani kitabu cha Matendo ya Mitume ambacho kimeandikwa na Luka ikielezea, yani kitabu chake kikielezea, akielezea kuanza kwa kazi ya, nasema ikianzia kuanza kwa kazi ya kueneza, ikielezea kuanza kwa kazi ya kueneza hiyo habari ya ukombozi, ikielezea kuanza kwa kazi ya kueneza hiyo habari ya ukombozi au injili au habari njema, hiyo habari ya ukombozi au injili au habari njema, kuwa sasa ile ahadi ni refu kiasi, ikielezea kuanza kwa kasi ya kueneza hiyo habari ya ukombozi au injili au habari njema, kuwa sasa ile ahadi ya maandiko matakatifu, kuwa sasa ile ahadi ya maandiko matakatifu imetimizwa. Imetimizwa. Mathayo mpaka Yohana tunaona kwamba wameandika kuhusu kwamba habari ya maandiko matakatifu, ahadi hiyo iliyokuwa ndani imetimizwa. Ahadi ya maandiko matakatifu imetimizwa. Tumemaliza. So ukisoma nini? Tumesema ukisoma Mwanzo mpaka Malaki ni nini?
Ya ahadi.
The promise ya kitu ambacho kilikuwa kitatokea. Mathayo mpaka Yohana
Eyewitness.
ni eyewitness, kuzungumzia kwamba yale yaliyozungumzwa na manabii kama ahadi imefanyaje?
Kutoka katika
Imetimia katika mwili. Unaona? Imetimizwa katika mwili. Maanake Yohana anasema, Yohana, waraka wa Yohana 1:1 anazungumza kwamba lilo kuweko nini nini waliona, walishikashika, niona ile neno la uzima. So waliona kabisa hao walikuwa na Kristo mwenyewe, walikuwa na Mungu. Haya, kwenye nyaraka. So ukisoma Mathayo mpaka Yohana, unafaa ujue ni mambo ambayo yanamzungumzia Kristo. Yaani ni mambo ambayo wanazungumza kwa habari ya maandiko matakatifu kutoka Genesis mpaka Malaki, kwamba mambo ambayo hawa manabii walisema, mambo yale yalifanyaje? Yametimizwa, ama yalitimizwa. Unajua ukishajua hivyo, ukisoma vitabu vya Mathayo mpaka Yohana utakuwa mwangalifu. Si ni kweli? Utaenda huko tu hivi hivi unasoma vile unafikiria. Utakuwa mwangalifu kwamba hawa ni mambo yalizungumzwa na yakatimia. So tumesema wamezungumza huyo mkombozi ambaye alikuwa hatakuja kumkomboa mwanadamu. Alipokuja katika mwili, kuna mambo alifanya. Alifufua, aliponya, si ni kweli? Na kufundisha. Alifanya ishara na miujiza. Si vyakula anachukua samaki pale na mikate michache zinakuwa nyingi.
hata alisamehe.
Alisamehe. Unaelewa? So Yesu akasema maneno, si kweli? Kuna maneno hata alikuwa anasema kwamba anywaye maji yangu chemichemi za nini sijui zitafanyaje, zitabubujika, vitu kama hizo. Alikuwa anazungumza mambo ya ajabu. Kuna mambo gani alisema? Aulaye mwili wangu,
Hataona kiu. Hataona njaa.
Hataona njaa. Vitu unaona mambo ambayo alisema. Mambo yale alikuwa anatayarisha mioyo ya hawa watu kutazamia kitu reality, kitu halisi. Watasamia ukombozi wenyewe kwamba atakapokufa akifufuka basi wanadamu watapata huo ukombozi, watasamehewa. Haleluya. So usisome kitabu cha Mathayo na Yohana furuku furuku.
Soma ukiwa mwangalifu sana. Soma ukiwa mwangalifu. Maana watu wanavinukuu tu bwana. Mtu anaenda tu, oh nakwambia. Bwana, kama hujui Biblia usihubiri vitabu vya Mathayo, kama hujui nyaraka. Stop kwanza mambo ya vitabu vya kina Mathayo.
Nakwambia adui wako ni wale wa nyumbani mwako. Watakutesa.
Utasikia. Ama wanasema yule mama ambaye alienda kwa yule kadhi kuomba mara nyingi, ati huyo kadhi alikuwa Mungu.
Kuna watu wanasema alikuwa Mungu.
Walisema si alikuwa Mungu ama kuna hii nyingine, na pia kuna nyingine kani tena imetumiwa, mfano mwingine umetumiwa hapa. Hata tulifundishwa hapa Jumapili kuhusu kumjua Mungu. Kuna kipengele ulinukuu kwa Luka, sijui ilikuwa wapi, kuhusiana na mtu ambaye ni mkubwa, ana cheo. Mtu mdogo kwenda kwa mtu aliye na cheo, sijui ilikuwa aje, kumbuki. Kuna story nyingine Yesu anapeana mfano. Kuna story iko ambayo watu wanasema huyo mtu ni Mungu, lakini ukisoma study si Mungu.
Lakini ya kadi
Na pia ni wakati, yaani huyo mama anaenda kuomba, alafu huyu mtu anasema nitafungua tu mlango nimpatie, si kwa sababu mimi namuogopa Mungu. Umeona mchai soma?
hata description yake wanasema hamchi Mungu.
Wanasema hamchi Mungu. Alafu tunasema kwamba oh, ukitaka kwenda kwa Mungu enda with persistent prayer. Omba, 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 omba mpaka kitu kifanyike. Mungu huyu ni kipofu aje kisiwi, asikiange ataka omba ombe tu mpaka
Ati umdisturb ile alidisturb.
ati umsumbue. Kwanza alisema usimwachie Mungu nafasi hata kidogo akalala. Msumbue Mungu, mkosesha amani mpaka akupatie. Si mtu ambaye anafanywa hivyo ni mwanadamu. Mungu anahitaji masumbufu.
Hapana.
So usienda kwa kitabu hicho alafu ukaanza kunukuu. Unasoma, oh, Yesu akamfufua Lazaro. Nakwambia kamba za uchawi zinakatika leo. Bwana ananionyesha kuna watu biashara zao zimefungwa. Bwana ananionyesha kuna mdada hapa ndoa yake imekamatwa. Jaribu kuoleka, anaona kumeshindikana. Na kweli kanisani tu obvious, huwezi kosa kuna mtu mmoja amejaribu masuala ya ndoa na imekuwa ikileta shida. Utakosa. Kwanza ukisikia na Roho ananionyesha kuna dada. Nataka uanze kujua kuna binyingi kumbe ni mawazo ya watu tu. Alafu unajua akisema Roho ananionyesha ya kuna dada ako hapa, ni dada, ni mdada hivi. Amekuwa akijaribu sana masuala ya ndoa lakini ameshindikana. Ananionyesha. Na kweli dada anasema tu moyoni na pia kanione. Hata ukisema kwamba kuja mbele, dada atakuja. Si atakuja. My friend, hata ni wengi, si ni kweli? So huwezi kosa watu ambao wana matatizo kwenye kusanyiko. Lazima kuna watu wana matatizo. So usianze kwenda kwa kitabu, unaenda kwa Yohana 11 ile ya Lazaro, naanza oh, kamba zimekatika. Nakwambia ndoa zinafufuliwa leo. Kuna watu naonyesha wamama wawili ndoa zao zimeleta shida kabisa na wako katika position ya kuachana. Na kweli ukiona amefunga macho anasema, unaweza fikiri anasema ukweli. Ati kaonyeshwa na Mungu. Lakini that is imagination, yeah? Si ni kweli? Ya. Hey, le lusa la boli ya lei. Sana zinena kwa Luka, eh? Nakwambia ya. Kuna mtu hapa, kuna mtu hapa, kuna mtu hapa. Kasini mambo yameinuka kasini na naona kuna hatari ya wewe kupoteza kazi. Na kweli tu, wewe sikosa kuna mtu hapa, kuna kazi inaleta shida na kweli kuna possibility ya kufutwa kazi. Ni kweli. So ni mambo tu kabisa, that's unaweza imagine kwa akili za watu. Unaweza imagine mambo kwa akili za watu na ukayabadilisha ikaonekana unabii.
Hata
Yaani mambo yaliyo common.
Hata mwenyewe anajua zinafanyikanga.
Na hata anajua tu zinafanyikanga.
kuna mtu mwingine anaishi na hofu ya kufutwa kazi.
Yeah.
Sasa hata kama apitii kitu kama hiyo, lakini tumetaja anaweza futwa kazi na umeshatokelezea.
Yeah. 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 Kuna mtu, naona kuna mtu, kuna watu kadhaa wametamani sana promotion na wamekuwa hata wakiomba Mungu awape promotion ya kazi. Kwani nani hataki promotion? Kuna mtu yote hataki promotion. Wewe ukishasikia tu moyoni na kweli kila mtu kazini anatamani moyoni mwake afanye nini?
Promotiwe.
So ukishaanza kuona hivi vitu, elewa kwamba wanatumia maandiko vibaya. Andika kwenye nyaraka za mitume kuanzia waraka wa Warumi, kwenye nyaraka za mitume, kwenye nyaraka za mitume kuanzia kwa Warumi ni maelezo kwa waamini. Kwenye nyaraka za mitume kuanzia kwa waraka wa Warumi ni maelezo kwa waamini waliopokea hiyo Injili. Kwenye nyaraka za mitume, kwenye nyaraka za mitume kuanzia waraka wa Warumi ama waraka wa Paulo kwa Warumi ni maelezo kwa waamini. Ukisikia neno waamini, manake ni walioiamini hiyo Injili ama walioipokea hiyo Injili. Waamini ni bracket, walioipokea hiyo Injili. Aya, kama umemaliza tuendelee. Kwenye nyaraka za mitume kuanzia waraka wa Paulo kwa Warumi ni maelezo kwa waamini walioipokea hiyo Injili, namna wanavyotakiwa kuenenda, namna wanavyotakiwa kuenenda. Manake imepepa kuonyesha namna waamini wanatakiwa kuenenda. So nyaraka zimepepa. Ukitaka kujua mwamini anafaa enendeje, soma nyaraka. Unaenda kwa Musa huko, unaenda kwa manabii, unaanza kutoa vitu huko tu vya ajabu ajabu, ukijichanganya mwenyewe. Soma nyaraka ndio zimepepa maisha ya mwamini. So namna wanavyotakiwa kuenenda. So kwenye nyaraka maisha ya mwamini yanawekwa wazi. Kwenye nyaraka maisha ya mwamini yanawekwa wazi. Yaani unashangaa mtu anataka kurekebisha mwenendo kanisani alafu anaanza kunukuu vitabu vya Agano la Kale na hajui kuvitafsiri na hata kuvielezea. Kwenye nyaraka maisha ya mwamini yanawekwa wazi kuhusu asili yao. Kwenye nyaraka maisha ya mwamini yanawekwa wazi kuhusu asili yao baada ya kupokea habari za ukombozi wao. Kwenye nyaraka maisha ya mwamini yanawekwa wazi kuhusu asili yao baada ya kupokea ahadi za ukombozi wao. Kwenye nyaraka maisha ya mwamini yanawekwa wazi kuhusu asili yao. So ukienda kwenye nyaraka maisha ya mwamini yako wazi kuhusu asili yao baada ya kupokea habari za ukombozi wao. So ukitaka kujua asili ya mwamini enda kwenye nyaraka. So namna ya kukua katika hilo, kupokea habari za ukombozi wao, namna tumesema kuhusu asili yao baada ya kupokea habari za ukombozi wao, namna ya kukua katika hilo, yani kukua katika hiyo asili, kukua katika hiyo kukua katika neema, kukua katika hiyo injili, manake namna ya kukua katika hilo na kuwaonyesha wengi nuru walioipokea, kuwaonyesha namna ya kukua katika hilo na kuwaonyesha wengi nuru walioipokea. Yaani unaonyesha watu wengine ile nuru ambayo na wewe umeipokea. Wewe unaonyesha watu wengine nuru hiyo ulioipokea. Na kuwaonyesha wengi nuru walioipokea. Ndio sababu kwenye nyaraka tunahimizwa na sisi tuwe nuru, tufanyike nuru, yani tumekuwa nuru na sisi tuwaonyeshe watu wengine, tukafundishe watu wengine. Ndio maana sehemu kubwa ya nyaraka, waandishi wametumia lugha ya kawaida zaidi. Ndio maana sehemu kubwa ya nyaraka waandishi wametumia lugha ya kawaida zaidi. Hakuna mafumbo, mithali kama vitabu vingine. Ndio maana sehemu kubwa ya nyaraka, nimesema sehemu kubwa, sijasema sehemu yote. Maana nasema pastor akasema tu nyaraka zote. Nimesema sehemu nini kubwa ya nyaraka waandishi wametumia lugha ya kawaida zaidi. Maana utakuta kuna mafumbo. So ukienda huko, sisemi kwamba kabisa hakuna mafumbo. Unaweza kuta kuna mahali Paulo anaquote kuhusu usimfunge, amequote Musa, usimfunge ng'ombe kinywa purapo nini nafaka, lakini amekuja akafafanua hicho kitu, si ni kweli? Amesema kama fumbo na akafafanua lile fumbo akaliweka wazi, akaachawacha tu hivyo. So hakuna mafumbo, mithali na Kama vitabu vingine. Sasa hebu taka tuangalie lengo kuu la maandiko matakatifu tukimalizia. Andika lengo kuu la maandiko matakatifu. Lengo kuu la maandiko matakatifu. Kwanza tuone Yesu, Mafarisayo na Masadukayo walisoma vitabu vile vile, lakini waliingia chaka kwa sababu walikuwa hawamuoni. Yaani, wacha tutumie Mafarisayo, tukiondoa Yesu, Mafarisayo na Masadukayo walisoma vitabu hivyo hivyo ambavyo Kristo alivisoma alipokuja, lakini Mafarisayo waliingia, maanake walikosea njia kwa sababu walikuwa hawamuoni huku naye Yesu ambaye, yani walikuwa hawamuoni huyo Yesu ambaye ni shujaa wa uzima. Walikuwa wanasoma hivyo hivyo vitabu vya Agano la Kale, Mwanzo mpaka Malaki, lakini hawamuoni nani? Yesu ambaye ndiye wa uzima. So walikuwa wanapotea njia, wanatafuta vitu tofauti badala ya kumuona nani? Kristo ambaye maandiko yamenena juu yake ama yameshuhudia juu yake. Wao walikuwa wanasoma kutafuta mambo mengine au mambo mengi ikiwa ni pamoja na uzima. So walikuwa wanatafuta uzima ndani, lakini hawaoni uzima kwa sababu tayari mwenye uzima alikuwa ameshafanya nini? So mwenye uzima ndiye angewafundisha namna ya kuona uzima katika maandiko. Ndio sababu ukisoma John chapter 5 39 to 40, ukisoma John chapter 5 39 to 40 nasema mwayachunguza maandiko kwa sababu mnadhani kwamba ninyi mna uzima wa milele ndani yake, na hayo ndiyo yanayonishuhudia. So maandiko matakatifu yalikuwa ni ushuhuda wa nani? Kushuhudia kuhusu Kristo. Haleluya. Yesu anasema maandiko matakatifu ni kani? Matthew tulisema ni Mathayo mpaka nini? Maandiko matakatifu tulisema ni Matthew mpaka Yohana.
Mwanzo hadi Malaki.
Okay. Tulisema ni Mwanzo mpaka yeah.
Malaki.
So Yesu anasema mwayachunguza nini? Mwayachunguza maandiko kani? Matthew mpaka
Mwanzo mpaka
Mwanzo mpaka. So anasema Mwanzo mpaka Malaki yalikuwa yanafanyaje? Yanamshuhudia. Anasema ninyi mnadhani kuna uzima milele ndani yake, na hayo ndiyo yanayonishuhudia. So maandiko matakatifu yalikuwa yanamshuhudia nani? Wala hamtaki kuja kwangu mpate kuwa na uzima. Hii ni sawa na kusema wangesoma vizuri na kwa umakini Mwanzo mpaka Malaki, wangemuona nani? Mtu ambaye anaitwa, wangemuona mtu ambaye anaitwa Yesu kutokea kule, na kwamba ingekuwa rahisi wao kuona mwenye uzima. Tumaliza na kipengele tu. Hebu angalia mfano wa Filipo alipomwelezea Yesu kwa Nathanieli. Tuone Filipo vile alimwelezea yeye aliona nini. John chapter 1:45. John chapter 1:45 inasema, John chapter 1:45. Filipo akamuona Nathanieli akamwambia, tumemwona yeye aliyeandikiwa na Musa katika Torati. So Musa, Nathanieli anasema amemwona yeye aliyeandikiwa na nani? Na Musa katika Torati. So Torati ilikuwa inamnena kuhusu nani? Kristo. Alafu anasema tumemwona aliyeandikiwa na Musa katika Torati na manabii. So manabii waliandika kuhusu nani? Kristo. Alafu anasema na manabii, Yesu mwana wa Yusufu mtu wa Nazareti. Hey, ametaja Yesu mwana.
Yusuf.
So akisema Yesu mwana wa Yusufu, unataka kuchanganyikiwa, uanza kutuambia Yesu ni mwana wa Yusufu na wewe? Elewa ufahamu wa Nathanieli, anaeleza kwa mwingine, maana wakati ule Waisraeli walijua Yesu ni mwana wa nani? Si alikuwa anaeleza Mwisraeli mwenzake. So ukienda kwa Mwisraeli ukimwambia Yesu mwana wa Yusufu atamuelewa haraka. Lakini mimi ukiniambia
Yusufu alikuwa baba yake kwa upande wa malezi, yaani baba.
Yusufu alikuwa baba kwa upande wa nini? Wa malezi. So uelewa kuelezea kwake si ameeleza tu vizuri. Ya, ameeleza tu vizuri kwamba mwana wa Yusufu, kwa maana Yusufu ametumika sana kwa ulezi wa nani? Ulezi wa Yesu, si ndio? So ameeleza so tunaona Filipo anakiri Kitu cha ajabu sana. Musa katika Torati pamoja na manabii wameandika habari za Yesu. So Yesu alipowatokea anaitwa kile kwa Kiswahili ni
Leo.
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 Kleopa na mwenzake, aliwaelezea habari zake kwa kutumia maandiko pia, si ni kweli? Ukiandika Luke chapter 24 26 to 27, andika, nitakusomea kwa haraka. Luke chapter 24 26 to 27 inasema hivi: Je, haikumpasa Kristo kupata mateso haya na kuingia katika utukufu wake? Akaanza kutoka Musa na manabii wote, akawaeleza katika maandiko yote mambo yaliyomhusu yeye mwenyewe. Angalia, iliyomhusu yeye mwenyewe. So Yesu pia alipoona kina Kleopa akawaelezea pia the same same. So akaanza kutoka Musa na manabii wote. So sio Musa na baadhi ya manabii, amesema manabii wote, manabii wote.
Wote.
Kwa hiyo manabii wote walitabiri habari za nani?
Yesu.
Akiwemo Yohana alizungumza kwa habari za Yesu.
Batizaji.
Ikiwemo Danieli.
Akiwemo Danieli. Alafu bado mtu anaanza kuambia, ona Yohana amezungumza habari za nani? Yohana Mbatizaji alizungumza habari za nani?
Yesu.
So mambo yote Yohana alifanya hapa duniani yalikuwa yanamuelekeza nani?
Kristo.
Yohana alipomaliza kazi aliondoka. Alipomaliza kazi aliondoka, akamwachia nani?
Kristo.
Sasa tunamwangalia nani?
Kristo.
Sasa wewe ukianza kufanya mambo ambayo Yohana alifanya, hujui kwamba unarudisha watu wakati Yesu hajakuja, si ni kweli?
Mwandishi wa Ibrania kuna mahali anasema kwa Hebrews 12, tukimwangalia yeye aliye mwanzilishaji na mkamilishaji.
Mkimwangalia yeye aliye mwanzilishaji na mkamilishaji wa imani yetu, sio Yohana. Anza kuweka kufundisha, unajua kubatiza watu kwa maji bado unafundisha kuhusu fundisho la Yohana Mbatizaji.
Nilikuwa naongea na mtu kuhusu ubatizo wa maji, akaniambia hata mitume walibatiza kwa Matendo ya Mitume. Akanipa mfano wa Filipo na yule Ethiopian eunuch.
Yeah.
So akaniambia Ethiopian eunuch alibatizwa. Nikamwambia sawa, sikatai alibatizwa. Na huyu mwenye alimbatiza alibatizwa na nani? Sasa kufika hapo ikagoma, maana Filipo hakubatiza, naye alikuwa mwanafunzi wa Yesu.
Aya, ukiambiwa kwamba usipobatizwa kwa ubatizo wa maji huwezi enda mbinguni, uliza huyo mtu swali. Yohana Mbatizaji alibatizwa na nani?
Mwizi msalabani.
Mwizi msalabani kabatizwa na nani? Unaona vile watu wanajipikanga wenyewe. Bwana, mbinguni tunaingia na ubatizo wa Roho. Haleluya. Tunao tayari, si kweli? Tumeupokea ubatizo wa Roho. Bwana, sisi hatutaki kukarakazwa ndani ya maji. Ama naye nataka tumpeleke huko chini ya maumau kwa sewage.
Na kama tunaenda majini ni kujiburudisha.
Tukienda kwa maji tuenda kujiburudisha. Haleluya.
Mtu alisema kitu cha tofauti pekee chenye utapata kwa ubatizo wa maji ni utatoka ukiwa wet, kwa sababu uliingia ukiwa umekauka.
Utatoka umeloa.
Umeloa.
Haya. So ni manabii. So Yesu alipokwenda kuongea na wanafunzi wake wengine alisisitiza jambo lile kwamba kupata mateso, kufa na kufufuka imeandikwa kwenye vitabu vya Musa, Zaburi na manabii. Angalia Luke chapter 24 44 to 27. Luke chapter 24 44 to 27. Kisha akawaambia, Luke 24 44 to 27. Kisha akawaambia, hayo ndiyo maneno yangu niliyowaambia nilipokuwa ningali pamoja nanyi, ya kwamba ni lazima yatimizwe yote niliyoandikiwa katika Torati ya Musa na katika manabii na katika Zaburi. So Yesu anakiri kwamba vitabu vya Agano la Kale vinamhusu yeye. Haleluya. Ndipo akawafunulia akili zao wakapata kuelewa na maandiko, akawaambia ndivyo ilivyoandikwa kwamba Kristo. So iliandikwa nini kwa vitabu vya Agano la Kale? Kristo atateswa na kufufuka siku. Lakini kuuliza swali, ukienda Mwanzo mpaka Malaki unaweza pata hiyo statement?
Yes.
Huwezi ipata. Unahitaji nani ndio upate?
Kristo.
Kristo. Haleluya.
Amen.
Ah, mpe Yesu sadaka nzuri ya makofi wewe. Hebu sikia Yesu anasema, akawaambia.